Ndonya ni moja ya utamaduni ambao Wamakonde na makabila mengine kama Wamakua, Wamatambwe wanaotumia. Utamaduni huu unahusisha utoboaji wa mdomo wa juu na kisha kuweka kitu, aidha kipande cha mbao, mti au kipande cha chuma, baada ya kupata kidonda au shimo ambalo hujitokeza kutokana na kupitia zoezi la kutobolewa kwa sindano za kufumia akili, nyungo au wengine hutumia kibanzi cha mti wa moto kinachopachikwa katika eneo hilo. Utamaduni wa ndonya huwahusisha wanawake pekee ambao hufanyiwa zoezi hilo wakiwa na umri mdogo, wakati wanapitia mafunzo ya unyago yanayokwenda sambamba na kuchanjwa chale.
Lakini Wamakonde hawa wamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna Wamakonde wale wa Newala ambao ndonya yao ni kubwa sana, lakini walikuwa wanaanzia na ndonya ndogo kama kimti, alafu inakwenda wanaipanua wanaipanua wanapanua, inafikia wakati mwingine ikafikia hata kama inchi 2 au inchi 3 ndonya yao.
Historia ya utamaduni wa kuvaa ndonya imekuwa ya mvutano, kwani wapo wanaosema mtindo huo ulianzishwa kwa ajili ya kupinga biashara ya utumwa, lakini pia wapo wanaoeleza utamaduni wa kuvaa ndonya ulitumika kama alama ya kuonyesha urembo wa wasichana, na mwanamke asiyetoboa ndonya ilikuwa si rahisi kupata mwanaume wa kumuoa.
Elo kana tenda nume umpata mauli kunyamani kokoyapo. Mekumpata nume kono yala utabondona utwankalingo minke ng'oto bana kunawe nume de nangu mwali nguna gwela kweti nnombe.
Nguve mwali ndona na dinembo ujadi yo mama kukupenda kuvona vavava ndendanga waku kuvavila wala mpaka na wakuwande.
Bi Fatma Mbahuti ni bibi wa jamii ya Wamakonde wanaotokea wilaya ya Newala mkoani Mtwara, ambao ndonya zao ni kubwa na inaenea eneo zima la mdomo kama anavyokuelezea mtoto wake.
Hii ndonya inaitwa lihava. Utengenezaji kwa ajili wametengeneza kwa vyombo vya aluminium kutumia sufuria kuiyeyusha. Na mtengenezaji alikuwa babangu mimi mwenyewe mzazi ambaye ni mumeo.
Pamoja na urembo wa kutoboa ndonya kupendwa sana, lakini ni nadra katika zama hizi kumwona Mmakonde mwenye ndonya na chale, hasa unapotembelea katika maeneo ya asili.
Hatuwezi kuendeleza utamaduni huu wa ndonya kwa sababu mila zenyewe na desturi zile sasa hivi zimekatika. Na sio huku peke yake, kuanzia mikoa yote zone zimekatika.
Hizi zimepita na wakati. Sasa hivi ni watu tu kukaa tu kama hivi.
Dominic Kichonde kutoka taasisi ya Makuya inayoshughulika na masuala ya utamaduni anasema kuwa utandawazi ndio sababu kubwa inayopelekea utamaduni wa kutobolewa ndonya, kuchanja na nyinginezo kupotea kwa kasi.
Utandawazi umefikia mahali kwamba kila kitu unakionea haya kile cha mila yako we mwenyewe, yaani mpaka kuambiwa wewe ni Makua unajisikia vibaya, wewe Makonde unajisikia vibaya.
Kutokana na ubunifu na kwenda na wakati kwa njia tofauti, mila na desturi ya kuvaa ndonya huenda haiko mbali na urembo wa matumizi ya kipini ambayo ni maarufu duniani hasa katika mataifa ya Magharibi ambako wasanii maarufu hutumia.